Mtume wa Allah anasema ya kwamba ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam siyami, ametukataza kufunga yaumaini, siku mbili hizi zikimfikia Muislamu yoyote kwamba anatakiwa ajiepushe na kufunga yaumul fitri, siku ya Idil Fitri, baada ya kufunga Ramadhani mwezi 29 muandamo wa kuenda mwezi unaokuja wa pili yake, au mwezi 30 muandamo, Muislamu anatakiwa ikimdiriki siku mbili hizi, basi Muislamu huyo haramu kufunga. Au akasema Mtume yaumu tashriq. Hadithi nyingine ikaja ikasema yaumun nahari, siku ya kichinjo, siku atakayochinja mahujaji na wale ambao hawakwenda kuhiji, wale walioitikia labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaika Allahumma labbaik. Tumekuitika Mola wetu, tumekuitika labbaika la sharika laka labbaik, tumekuitika Mola wetu, huna mshirika. Innal hamda, hakika shukurani zako Allah, wan ni'mata, na neema zako ya Rabbi, la sharika lak, ya Rabbi huna mshirika. Wale ambao wameacha majumba yao, wale ambao wameacha familia zao, wale ambao wametoa mali zao, wale ambao wameacha harakati zao, wakasema tukatekeleze ibada ya hija. Kwa hiyo yaumu tashriki, kwenye mwezi 10, siku ya kuchinja baada ya Arafa na kusimama kwenye Arafa kwenye mwezi 9, mwezi 10 watu ni siku yaumu tashriq, ni siku ambayo ya kuchinja au yaumu nahari. Hiyo niyo siku ya kuanika, siku yaumu nahari, siku ya kichinjo, Waislamu wachinje walokwenda hija na wale wa Allah alowapa uwezo, hata kama hawakwenda hija, wako majumbani mwao, lakini uwezo wa kuchinja wanao, na wao wanatakiwa wachinje. Yaumu nahari, yaumu tashriq, ni siku ya kuanika baada ya kuchinjwa kinachochinjwa. Kwa hiyo Waislamu huwa wanaanika kile walichokichinja. Kwa nini nikatanguliza kwenye hutuba yangu hii jambo hili? Hivi sasa hivi Waislamu hatujui haki hipi na batili, hatujui hipi. Leo Waislamu tumo katika mikumbo, leo tunapelekana tu. Humtambui Muislamu wa kweli nani? Humtambui mwenye kuifuata haki ya kweli ni nani? Yani imekuwa leo shaghala baghala. Ndugu zanguni katika imani, hivi sasa hivi tumo katika, tunaambiwa mwaka mpya Januari, tumo katika mwezi wa Januari. Siku za nyuma makafiri wao walisherehekea kwa kuzaliwa Isa mwana wa Maryam, na wakati jambo hilo Bible yenyewe inakataa kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba ni siku alozaliwa Yesu Kristo. Uongo, Bible inakataa hivyo. Hiyo siku hiyo inaelezewa ya kwamba ni siku ambayo aliyotolewa mfalme ndani ya gereza. Huyu mfalme katika nchi huko za Roma alitawazishwa akawa mtawala. Baada ya kuwa mtawala, akaambiwa kuanzia hii leo uyafuate yale tunayoyataka sisi. Yule mtawala kiongozi akayakataa yale, akasema haiwezekani mimi niongoze wanavyotaka watu katika dini yao. Na waongoza baadhi yao ni Waislamu, baadhi yao si Waislamu. Na alipokataa mtawala yule, baada ya kukataa wakamuondosha katika utawala kwa nguvu, kama ilivyo leo dunia ya leo ya science na teknolojia. Nchi ngapi katika dunia ya leo tuliyonayo tunasikia makafiri wanakwenda kuvamia ndani ya nchi hizo, na wale viongozi wanawaondosha kwenye madaraka. Viongozi wangapi wa Kiislamu nchi za Kiarabu wameuliwa na kutumiwa watu na kutumiwa jeshi wakauliwa.
Viongozi wengi tuna kama kumbukumbu tunazo, na hivi makafiri ndivyo alivyo. Kwa hiyo Roma, yule mtawala akaondoshwa kwa nguvu ili asilete fujo, kwa sababu anaijua ile nchi ilivyo, asijetafuta waasi kama nchi za leo. Kuna waasi ndani ya baadhi ya nchi za Afrika. Kwa hiyo mtawala yule itabidi akaekwa ndani gerezani. Kuwekwa ndani gerezani, kunyamazishwa. Na hata tawala za leo, ukitaka wewe kunyamazishwa mwanaharakati wa aina yoyote, mtetea haki, basi mtawala haoni shida kukuweka ndani, anakuweka ndani kama miaka 5, kama miaka 10, ili wengine zile fikra zipotee, mawazo yapotee. Unapotolewa nje unakuja na akili nyingine. Kwa hiyo watawala hata wakileo wanawaweka ndani watu miaka 10, miaka 9, miaka 8. Baada ya fikra ya wale wanaoongoza zishaondoka zile akili zao juu ya mtawala yule au juu ya viongozi wale, ndo wale watu sasa wanawatoa. Kwa hiyo ilipofika tarehe 20, tarehe 25 mwezi wa 12, mwezi wa Disemba, wakakaa kitako watu 10, na ndiyo maana neno ya Chris 10, Max ni meza. Wamekaa watu 10, ndio maana wakasema Christmas, meza waliokaa watu 10. Siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 wakakaa, ndo wakaanza kupanga sheria za ukafiri. Wakasema siku ya leo tutamtoa mfalme, jina lake anaitwa Yakin, tutamtoa gerezani, halafu tutampaka mafuta nyuma ya chupa, tutamwandalia vitu, tushamtawazisha mwingine, hana nguvu ya utawala. Kwa hiyo huyu tutamweka sehemu section fulani tu, mchezo umekwisha. Siku hiyo ndiyo siku iliyopangwa sheria, na wakasema kuanzia leo tutaifanya Wakristo wakubwa huko wa Roma, wakasema watafanya siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, na hali ya kuwa si kweli, uongo. Kaiangalie Bible kwenye Wakorinto wa kwanza, kaangalie kwenye Yeremia 15:14 utapata maandiko hayo. Ukienda kuangalia Timotheo kwenye 16:15 utaangalia, utapata kujua nini sikukuu iliyokusudiwa kwenye Biblia. Ndio maana kuna Biblia la kale, Biblia la zamani na Biblia jipya, Agano Jipya. Yote hiyo kuwatengezea waliokuwa Waislamu si na wasi Waislamu. Kwa hiyo makafiri wakaweka siku ile ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, na hali ya kuwa uongo, wamemzulia uongo. Faya ayuha ikhwatul muslimun, ndugu zanguni katika iman, ndio maana ikifika tarehe 20, 25 inakuja sikukuu kama ilivyokuja katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja, sababu ya kupatikana sikukuu kwa Waislamu si kwa sababu ya kuzaliwa Mtume, la, si kwa sababu ya kuja Uislamu, la, ni kwa sababu kuna ibada maalum na kuna lengo maalum. Wale waliokwenda hija wanakwenda kuhitimisha mambo aliyoyafanya Nabii Ibrahim. Walokwenda hija wanakwenda Arafa pale, wanakwenda kuhitimisha na kuangalia umoja. Ndipo walipojuana na kukutana Baba Adam na Mama Hawa pale walipoambiwa qulna habitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah aliwapambia teremkeni katika mgongo wa ardhi, pale walipoambiwa kwanza wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Baada ya kuambiwa hivyo, Allah akawatoa kwenye janna, akawaambia qulna habitu. Aya nyingine ikaja qulna habitu ba'dhukum li ba'dhin adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'u ila hin. Kwa hiyo baada ya kuteremshwa ilipita miaka kadhaa pale, Baba Adam na Mama Hawa hawakuonana kipindi kirefu kidogo. Allah akajalia wakakutana maeneo hivi sasa ndo yanaitwa Arafa, kwenye uwanja maalum. Kwa hiyo vitendo hivyo sio kwamba mtume kazaliwa kwake Ndio tufanye siku ambayo ya sikukuu? La, kwa sababu ya amri maalum bwana. Na wale wanaokwenda hija kutekeleza wajibu ya Allah, alhajju baiti man istataa ilaihi sabila, na wale walioacha nyumba zao wakawa wana uwezo wakenda kuhiji kwa kitendo kile na mambo mengine. Halafu kuna kichinjo, kigomboleo cha baina mwanadamu na mwanadamu. Ilikuwa siku ya mwezi wa Dhulhijja, yaumu tashriq, siku ya kuanika. Ilikuwa kila mmoja atafute mwanawe anayempenda amchinje kama anavyochinjwa kondoo. Lakini Nabii Ibrahim akatugomboa kwa kitendo kile. Ikabidi Allah tabaraka wa taala, sababu nyingi, Allah akatwambia yaumu tashriqi, siku ya kuanika. Ayami, Mtume akasema ni siku akli, siku ya kula, washribi, na siku ya kunywa, wa dhikrullah azza wa jalla, na siku ambayo ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu, Allahu akbarul kabira, walhamdulillahil kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kwa hiyo kitendo kile aliteremshiwa kiumbe maalum anaitwa kondoo mtukufu Nabii Ibrahim, baada ya kuambiwa amchinje Ismail, akaambiwa mbadala wake, madamu ndoto hii umeithibitisha Ibrahim, leo tutakuletea kondoo. Ndio maana ummati Muhammadin sasa mpaka leo wanaokwenda hija wanatakiwa wawe waandae na kichinjo. Waliokuwa hawajenda wako mitaani mwao, kama Zanzibar, kama China, kama Dubai, kama Katari, Tanzania, wapi, wanatakiwa na wao kama ni Waislamu, kila mwenye uwezo anatakiwa achinje, kwa sababu ni siku ya sikukuu yake ya kigomboleo chake mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo sisi Waislamu kuna kuwa hizi sikukuu kuna maana yake maalum. Halafu tukaambiwa kwamba baada ya kumaliza hapo kuna kuja mwaka mpya.